Tunamtafuta mtuhumiwa Dela Mgejua Lwaho ambaye ni Msukuma, ana umri wa miaka 44, mganga wa jadi na mkazi wa Mwanigi, kufuatia kusababisha kifo cha Juma Dela, jina jingine Mgejua, ambaye ana umri wa miaka 12, Msukuma, mkulima na mkazi wa Mwanigi, na wengine wawili kupelekea kuzirai na kukimbizwa katika kituo cha afya Chela kwa matibabu ambao ni Loya Nsalala Ngusa, ana umri wa miaka 66, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mwanigi ambaye yeye ni jirani wa mtuhumiwa, na mwingine ni Bahati Ludahila Ngusa, ana umri wa miaka 25, Msukuma, mkulima na mkazi wa Shilima wilaya ya Kwimba mkoa wa Mwanza. Na baada ya kuwapa dawa za kienyeji, yani dawa za mitishamba idhaniwayo kuwa ni sumu, ili wasafishiwe nyota zao, ambapo tarehe 16 mwezi wa kwanza 2021 majira ya saa 9:30 alasiri huko katika kijiji cha Mwanigi kata ya Bulige tarafa ya Busangi halmashauri ya Msalala na mkoa wa Shinyanga, marehemu Juma Dela Megejua ambaye ni mtoto wa mtuhumiwa alifariki dunia baada ya kunywa dawa hiyo ya kienyeji iliyodhaniwa kuwa na sumu akiwa na watu wawili nyumbani kwa mtuhumiwa ambao ni Loya Nsalala Ngusa, jirani wa mtuhumiwa, na mwingine Bahati Ludahila Ngusa ambaye ni mkazi wa Shilima wilaya ya Kwimba Mwanza, ambaye yeye alikuwa ni mgeni, alifikia nyumbani hapo kwa mtuhumiwa ambao wao walikunywa hiyo dawa na kuzirai papo hapo na kukimbizwa kituo cha afya Chela. Nitoe wito tu kwa waganga wa jadi waliopo mkoa wa Shinyanga wawe na uhakika na matumizi ya dawa wanazowapa wateja wao, na wawe na matumizi mazuri ya vibali au leseni walizonazo ili kuepusha au kuepuka kusababisha vifo na madhara kwa wateja wao. Na jeshi la polisi halita sita kuchukua hatua kali za kisheria kwa mganga yeyote atakayekwenda kinyume na maelekezo ya vibali au leseni zao.